Asante sana kwa ambaye uko nasi mpaka muda huu. Mimi naitwa Luxabadi and this is Alobo Vibes TV. Hongera kwa yule ambaye amesubscribe, lakini kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, hakikisha umefanya hivyo ili kupata zote news kutokea Alobo Vibes TV. E bwana, mazingira kama yanavyoonekana, tupo hapa wasanii wameamua kumwenzi msanii mwenzao kwa kufanya tukio ndogo. Hii ni maalumu kwa ajili ya ndugu yetu marehemu Mr. Gave. Tunakwenda kusikiliza maoni kwa baadhi ya ndugu zetu wasanii wenzetu ambao wapo hapa nyuma yangu. Enjoy nasi, kaa nasi. Hii ni nyumba ya burudani Alobo Vibes TV. Tukasikilize moja mbili tatu kutoka kwa ndugu zetu. Inakuaje?
Fresh.
Salama.
Alhamdulillah.
Unaongea nasemaje?
Fresh.
Vipi mama mtu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
E bwana, leo umeonekana eneo la tukio.
Yeah.
Ni nini kilikushawishi labda kutoka nyumbani mpaka kufika eneo hili?
Niseme kwamba ni umoja, lakini pia ni jukumu langu mimi kuwa hapa kwa msiba mwenzangu msanii. Yeah.
Okay, pia kwenye tuende moja kwa moja kwenye wimbo ambao ulisikika, wasanii mliamua kufanya kitu cha kumwenzi ndugu yenu kwa kumwimbia wimbo fulani. Vipi, ni changamoto gani ambazo ulizipitia kipindi upo studio?
Niseme kwamba kuna changamoto zote kwa sababu ni wimbo ambao nimeimba nikiwa nimetulia na nimeimba uhalisia. Unajua ngumu ile kusema kwamba mtu unaimba kitu ambacho labda sio kitu ambacho kimekutokea. Lakini ilikuwa ni ngoma ambayo nimeimba kwa uhalisia, na maana imenigusa kwa maneno yalikuwa yanakuja kama maji tu. Yeah.
Ukiusikiliza wimbo mwanzo mwisho, vipi unaona nani kaukanyaga?
Niseme kwamba wote tumefanya vizuri kwa sababu wimbo ule ni wimbo ambao wengi walikuwa hawatarajii kama unaweza kuwa ni wimbo mkubwa kama ule. Lakini tulipambana sana, nafikiri kwamba wimbo unaeleweka, kila mtu aliua. Kila mtu kweli, yeah.
Vipi, tusiteme hizo cheche tuje na hii hapa. Vipi unafahamianaje na Mr. Gave?
Niseme kwamba ni blaza ambaye tulikuwa tunachat kawaida tu WhatsApp fresh. Yeah, kwa nilikuwa naamini labda one day naweza nikapiga naye kwa sababu wasanii siku zote ukiwa na idea yako lazima utamtumia msanii mwenzako. Sikia kitu kama na hichi, sikia kitu kama na hichi. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana WhatsApp sana. Yeah.
Na vipi labda mliwaiji kupata nafasi ya kukaa sehemu moja kula story?
Nisidanganye, uongo kabisa. Maana kusema kwamba tukaga sehemu moja kwa pamoja hivi hapana. Lakini tulikuwa tunaongea tu kwa njia ya simu.
Na vipi taarifa za msiba ndugu yetu zilikukuta maeneo gani, kwenye mazingira gani, na how did you feel?
Niseme kwamba taarifa zenyewe nilikuta nilikuwa nipo kitandani kwanza kwenye muda wa kuperuzi. Kashangaa nikaona nikaona labda pengine ni kama utani tu, lakini baada hapo nikazungukia kwenye watu muhimu sana wa Uvira. Niangalia watu wakubwa wanaposti, nikasema kwamba hapa sio uongo, hapa ni kweli, kwa sababu mtu huwezi ukaposti tu hivi hivi no. Kwa nilumia sana kupata hiyo taarifa na kuamini kitu kama na hicho, kwa nilijisikia vibaya sana.
Okay. Neno lolote kwa wasanii wote wa Kibembe mahali popote duniani?
Niseme kwamba nafikiri kwamba kwa chama tumekionyesha hapa, mimi na feel proud sana kuona kwamba tumeonyesha kitu kikubwa sana na tuendelee kwanza kuwa na moyo kama na huu. Mimi najifeel proud sana kuona tumefanya kitu kama na hichi. Kwa hiyo ni imani kwamba ni sura ambayo tumeonyesha ambayo ni zaidi na zaidi ya hapa. Kwa hiyo naamini kwamba Mungu tu awabariki, Mungu atubariki, tuzidi kuwa na moyo kama huu. Yeah.
Neno lolote labda ulitamani kuongea au kuambia wanafamilia wa Alobo Vibes TV ambalo sikuweza kuuliza muda huu?
Mimi niseme kwamba sote tumenungunika na imani kwamba leo ndo tunasambaza msiba wenyewe. Kwa hiyo naamini kwamba majonzi yetu sio sote. Kwa tuamini kwamba kila kitu akija kuja kwenye bahati mbaya kimepangwa na Mwenyezi Mungu, kwa tukubali na kila kitu. Naamini kwamba blaza ameondoka, Mwenyezi Mungu amtangulie kwenye njia yake. Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Amina sana.
Bwana, hayo ni maneno ya Bido Star na tunaendelea kuzitema cheche za Alobo Vibe na ndugu zetu. Inakuaje bro?
Fresh mzima.
Mzima, geukia kamera kuone.
Eh? Hmm?
Naona una enjoy soda.
Fresh mzima.
Una enjoy soda.
Sana tu.
Pop stick.
Mimi
Nembo ya mtaa.
niambie.
Bwana, leo eneo la tukio, kipi kilichokushawishi labda kutoka nyumbani kwenu kufika eneo hili?
Si msiba wa blaza Mr. Gave, ndio maana tupo hapa. Msanii mwenzetu, mwana sana mwenzetu.
Na vipi the first time unapata taarifa ya kuwa tumempoteza ndugu yetu Mr. Gave, ulijisikiaje na ulikuwa wapi muda huo?
Nilikuwa nipo kitandani, nilikuwa bado naachia kazi zangu kupost, maana mimi napostigi mida saa 3 usiku. Nikaposti pale sasa mimi kumaliza kuposti ndo nikasikia habari sasa Kifaru ameniambia eti dogo tumepoteza msanii. Msanii gani? Mr. Gave. Nikamwambia blaza ni uongo, Mr. Gave, yani Mr. Gave hawezi kufa hivi tu. Na mimi nikaulizia mtu wa Kongo Media ni wa Kongo anaitwa Zombiano. Akaniambia kweli ni kweli, ni kweli, hata mimi mwenyewe siamini, ile najua ni kweli, ni kweli. Uvira yote ipo kelele.
Nikaamini tu blaza ametuacha.
Tujipe pole kwa hilo.
Hatushapoa ndugu yangu.
Okay, na vipi wazo hili la kuweza kumwenzi ndugu yetu kwa kuweka tukio kama ile alilitoa nani?
Eti?
Wazo la kumwenzi ndugu yetu maana sisi tunajua Mr. Gavin msanii ambaye anafanya muziki wake DR Congo manyumbani kule, lakini pia upande huu Checheni vijana mmeamua kufanya jambo, amini wasanii wote, idea hii ya kuweza kufanya jambo hili nani alikuja nayo labda?
Unajua Mr. Gave ni msanii mkubwa na amefanya vizuri sana, na sisi kwa sisi Wabembe tulikuwa tunajivunia sana na kuwa na msanii kama yule ambaye alitambulisha mziki wa Uvira, alitambulisha Fizi. Tuna wasanii wengi na tulilia sana mpaka sasa hivi, mpaka unaona tunaona hapa tuko hapa tunalialia mzee wetu bado hatujaaminia, lakini tushaamina kwa sababu tumeshaona mpaka sanduku maiti nini. Kwa la kumwambia tu apumzike salama popote alipo, apumzike tu salama. Ya, ningekuwa na mabawa basi ningeruka nikutaniwa hata pale ambapo atawekwa mwili wake utawekwa. Ya, ningekutaniwa pale she.
Na ni vipi mnafahamianaje au mlikuwa mkifahamianaje wewe na blaza Mr. Gave?
Ya, mimi na Mr. Gave sikuwaigi hata kumuona Mr. Gave. Sikuwaigi kumuona Mr. Gave. Na hakuna siku ambayo alikuja hapa Tanzania nikamuona. Ila alikuwa Dar es Salaam akafanya kazi na Mr. Blue. Yeye kupost tu kazi ya Mr. Blue nilikuwa nishakuwa nayo tayari. Na hata kuongea kwenye simu nilikuwa siongee naye kabisa.
Neno lolote kwa wanamuziki wote wa Kibembe mahali popote duniani?
Neno lote yani kitu ambacho nitakachokisema, ingekuwa eti mimi ni msanii wa kuimba, ningebaki na jina lake. Ningebaki na jina lake na kale kaseme kake. Abo? Kale ningebaki nako kale. Ningekuwa sasa natumikisha ile kasikufe kale ka kitu. Ila ako kabao mimi nitabaki nako.
Utabaki nako.
Nitabaki nako.
Poppy Stick atabaki na jingo ya Mr. Gave.
Maana sijui kama kuna msanii ambaye anaweza kutumikisha jina Mr. Gave, Mr. Gave. Abo? Hakuna. Lakini hiyo system hiyo abo, mimi nitabaki nako ile nijue aka kabon ni ka msanii fulani ambao ameshachuataga. Babu kama na hata kwenye komedi yangu nitakuwa abo abo.
Wana wajiandae kulisikia neno hilo kwenye komedi zako.
Yani wajiandae kusikia kwenye komedi, yani kwenye komedi yangu yote watakuwa nasikia abo. Naanzisha. Maana sitaki yani kapotee kabisa.
Neno lolote ambalo ulitamani kuongea na mashabiki wako pia na wanafamilia wa Alobo Vibes TV ambalo sikuweza kuuliza.
Neno lolote najua watasema eti mbona siku hizi uachie kazi au ufanye nini? Wenyewe wanaona kabisa tupo kwenye msiba. Hawezi kachukua nani kwa video uposti na wakati tuna msiba. Itakuwa kama we umejikata hivyo. Unasikia. Kwa hiyo wazidi tu kutufuatilia, tutazidi kuleta vizuri hapa wasanii wangu, wasanii wenu, mambo kama na hivyo, Alobo Vibe. Kwa ndo hivyo.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.